Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Othman Chande amewataka wanasheria kujitegemea nchini kusaidia jamii katika kutoa msaada wa kisheria ili kuweza kupata haki zao za msingi pale wanapopatwa na matatizo yanayohitaji msaada huo. Jaji Mkuu ametoa wito huo leo wakati alipokuwa akizungumza katika siku ya kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi, siku ambayo imefanyika katika viwanja vya Mashujaa Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Kila mwanasheria wa kujitegemea anawajibika kuchangia kwenye huduma ya msaada wa sheria, lakini jambo la muhimu ni kuongeza muda ambao kila mwanasheria nchini anao kusaidia kuchangia kwenye msaada wa sheria na kwenye njia tatu. Aidha kusaidia kutoa elimu ya sheria, au kusaidia kutoa ushauri wa sheria, au kusaidia kutoa uwakilishi wa sheria.
Kwa upande wake, naibu waziri wa sheria na katiba nchini Tanzania Angellah Kairuki, ambaye naye ameshiriki katika zoezi la kutoa msaada wa kisheria, amesema amegundua Watanzania wengi wamekuwa hawajui haki zao, hivyo kama serikali itahakikisha inalifanyia kazi tatizo hilo.
Niseme tu kwamba watu wengi hawajui haki zao kisheria na wengi wao hawana uelewa kabisa wa sheria, na siwezi kuwalaumu kwa sababu hawajasomea sheria. Lakini sisi kama serikali kwa kuliona hili, ndio maana tuliamua kuunda secretariat ya kutoa huduma za msaada wa kisheria ambayo leo hii ndio imeandaa maadhimisho haya ya siku ya huduma za msaada wa kisheria.
Tuendelee na Kurasa. Ofisi ya Taifa ya Takwimu nchini Tanzania imesema mfumuko wa bei kwa mwezi Novemba mwaka huu umepungua hadi kufikia asilimia 6.2 kutoka asilimia 6.3 ya mwezi Oktoba mwaka huu. Mkurugenzi wa idadi ya watu na takwimu za jamii kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Bwana Ephraim Kwesigabo amewaambia waandishi wa habari leo kwamba kupungua huko kunamaanisha kwamba kasi ya upandaji wa bei wa bidhaa na huduma imepungua ikilinganishwa na mwezi Oktoba mwaka huu.
Mwenendo wa bei za bidhaa za vyakula hasa hasa mchele umeonyesha kupungua kwa kiasi kikubwa mwezi Novemba 2013 ikilinganishwa na mwenendo wa bei za mwezi Novemba 2012. Hapa tunaangalia mwaka mzima. Kwa wastani bei za mchele zimepungua kwa asilimia 26 kwa kipindi cha mwezi Novemba kwa kulinganisha mwezi Novemba 2012 na 13. Bidhaa nyingine za vyakula zilizoonyesha kupungua kwa bei kwa kipindi hicho ni pamoja na mahindi kwa ujumla wake ni kwa asilimia 9.4, unga wa mahindi asilimia 5.7, viazi mviringo ambavyo vinatumia sana kwenye chips asilimia 7.6.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la viwango nchini Tanzania TBS leo limefanya ukaguzi wa kushtukiza katika duka la jumla la nguo za mitumba lililopo mtaa wa Nkrumah jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa lengo la kukagua iwapo kama duka hilo linasambaza na kuuza nguo za ndani za mitumba ambazo zimeshapigwa marufuku. Akizungumza katika operesheni hiyo, afisa uhusiano wa TBS Bi Roida Ndusamile amesema ukaguzi huo ni wa kawaida kama alivyokwisha watangazia wafanyabiashara wa nguo za mitumba kuacha kuuza nguo za ndani kutokana na madhara yanayoweza kujitokeza kwa mtumiaji.
Tumeona kwanza ni vizuri tukatembelea maduka haya, huenda ikawa ndio chanzo cha kusambaza nguo za ndani za mitumba ambazo haziruhusiwi kisheria. Na leo tuko hapa maeneo ya Gold Star na kuna wauzaji wa mitumba wanauza mabelo au wanauza kwa jumla. Sasa tumekuwa tukiyakagua, tumefungua kuona kama kuna uwezekano wa kuwepo nguo za ndani za mitumba.
Ukaguzi tunaofanya ni wa randomly. Kwanza tumeanza na document. Huyu mteja tumemwomba certificate, kwa maana ya kwamba sisi tunakagua bidhaa huko inakotoka nje ya nchi. Kwa hiyo mteja yote anayeingiza bidhaa hiyo anakuwa na cheti cha ubora ambayo ameidhinishwa kule alikochukulia mzigo wake. Kwa hiyo huyu mteja nguo zake ametuonyesha document ambazo alikagulia huo mzigo. Sasa belo la kwanza ambalo tumekata ni kwa ajili ya mteja aliyekuwa anaondoka, ambayo ni sehemu ndogo sana, na sampuli zetu tunachukua at random, hatuchukui kila beli tu tunakagua.
Na bado tunaendelea kuchukua tena beli nyingine ili kusudi tumalizie zoezi letu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.
Kurasa.